Safi kabisa.
Kama kawaida.
Kwa njema kabisa.
Wewe umetokea hapa hapa Arusha au?
Niko hapa hapa Arusha. Ndio.
Okay, kwa ujio huu wa Yanga. Kwa kweli upokea vipi?
Nimeupokea vizuri kwa sababu timu yangu imefanya vizuri. Tunamshukuru Engineer Hersi Said, amefanya vizuri kwa sababu jicho lake limekuwa kama la tai. Yaani kwenye usajili aliofanya, yaani ameangalia mbali. Tofauti na marafiki zetu ametuletea hapa Manzoki kuja kupiga naye picha, amekuja ameondoka. Sasa siasa za mpira sio nzuri. Na siasa za mpira ndio hii aibu ambayo wanatuletea hapa. Ndio maana unaona kwamba sasa hivi wanajutia kwa sababu tunaambiwa kuna bilioni 20 za usajili, lakini ni siasa. Hatuoni mchezaji mwenye thamani ya milioni 20, 30, hatuone nani, hatuone wachezaji. Lakini sisi tunashukuru kwa timu yetu hapa ilipofikia. Tunashukuru kwa wachezaji wazawa wameperform kupitia wachezaji wa nje. Tunashukuru hata wachezaji wa nje wameonyesha ushirikiano mzuri kwa wachezaji wazawa kupata timu ya taifa mwaka kesho.
Salimie Manara, salimie Manara.
Mimi nashukuru Engineer Said azidi kupambana, azidi kuongeza bidii. Tunashukuru na rais wetu Samia kwa kutuletea uwanja wetu mpya ambao tunajengewa hapo. Hii adha ya leo hatutakutana nayo tena. Na pia nilikuwa naomba kitu kingine, timu kama Yanga inapokuja hapa Arusha au inapokuja au inapoenda mahali popote, watuwekee utaratibu mzuri, kwa sababu leo umetokea mparangano hapo, sijui kupigania gate sijui na nini. Waangalie namna ya kurahisisha ile huduma, kukagua tiketi kwa wakati, kuruhusu washabiki waingie kwa wakati, kwa sababu inaelekea kuleta vurugu, kwa sababu utaratibu leo wa kukaa vizuri hapo gate, hapo nani VIPC hapo pametokea mparangano hadi askari anarusha mawe. Kile kitu kilikuwa kinaumiza sana.
Okay, huko nyuma taarifa nyingi sana zilikuwa zinasema kwamba mashabiki wa Simba ndio wengi sana Arusha. Lakini kuna mechi nyingi sana ambazo nimekuja hapa mapema tu saa 7 uwanja umeshajaa.
Tena ukihesabu inawezekana wako watatu tu hapo.
Yaani kwa ujumla timu ya Yanga kwa Arusha hii ina washabiki wengi. Isipokuwa kuna washabiki walilegea ile kipindi ya bakuli bakuli wakashindwa kujitokeza. Lakini wameona nyumbani pamenoga, wamejitokeza.
Amerudi.
Wamejitokeza na jezi wananunua na uwanjani wanaingia. Nakwambia Yanga ndio timu ambayo ina washabiki wengi kutokana na kwamba imefanya mengi serikalini, kuanzia kwenye kupigania uhuru ni ipo. Kihistoria tunaikumbuka Yanga sana na tutazidi kuienzi.